Mwabudu yeyote ambaye unanisikia asubuhi, unaweza kuwa umefundishwa vizuri kuhusu maabudu. Sijakuja kufunza kuhusu hayo maabudu umeandika kwenye kitabu ama unayajua, lakini nimekuja kukupa vipengee vichache vya kukusababisha wewe usiaionekana wakati wa maabudu, na hakuna mtu ataweza kukuangusha wakati wa maabudu, maana mizizi zako zimejificha ndani ya kisima ambacho hakikauki. Hicho kisima ambacho hakikauki, hata mtu akijaribu ataona kana kwamba nje kuna ukavu, lakini ndani bado unakuwa. You are growing from inside, not outside, because your power, what propels the outer part, is inside you. It's not outside. It's not how many songs you know. It's not how many voices you can sing at the altar. It is about where the source is coming from. The source is coming from the source.
Hallelujah. Now, oh, that poster, if you saw it, it had scripture. So you go and check the scriptures. You see, when Jesus came from the mountain to pray, did he say it is written in Matthew chapter 22 verse 1? What did he say? It is. So at times when you are praying and you say, Baba, vile Zaburi 127 inavyosema, the devil says, okay, you've told me where it is written. But Jesus gave an examination to the devil. Wenda mahali imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Wakati shetani anaenda kurudi atapata Yesu akiwa bado pale. So if every sermon you want me to quote the Bible. Now let's read this scripture. Let's read. It is written. It is. Now go sit down with your Bible. Please tell me where wamekuandika wapi. Niambie ni wapi hapo. Nataka kwenda hapo.
Now, worship is showing an intimacy relationship with God. And if you are not worshiping God, then it means you are showing an intimacy with idols.
So worshiping, it does not just mean about God. There are people who do rituals in worship. They worship idols. They believe in those idols. Now, into the life of a Christian, worship means I trust in you alone. Even if you will fail me now, I still trust in you. Even if you are not answering, I still trust in you. Even if I'm naked, I still trust in you.
Praise the name of the Lord. Paulo, maandiko inasema akaingia katika mji, imeandikwa akaingia katika mji. Alipofika kwenye mji akapata watu wanaabudu Mungu, lakini kibao chao kimeandikwa wanamwabudu Mungu wasiye.
So many of us, as we are seated, we always worship Mungu tusiyemjua, tusiyemfahamu,
Tusiyemwelewa, tunamwabudu. Haya hayakuandikwa katika Matendo ya Mitume bure, yaliandikwa hata kwa kanisa la sasa kwamba waabudu wengi wanapokuja madhabahuni, they worship God that they does not know him, and even himself does not regard them.
Any worship that is rooted in God, immediately you start your voice, the heavens respond. Hello. And by the way, congregation, let me remind you as we go on, we did not give an offering. They prayed for it, we did not give. So don't be comfortable on that chair that imeponea. I will remind you before I leave this mic that you come and give an offering. Look at this man. We are gathering to the worship. And one of the things, if I given time to speak, is about a worshiper who is a giver. You know, let me tell you. Let me help you. Unaweza kuwa umeitwa na mwito mzuri wa maabudu. Mzuri sana.
Na hata unapoabudu watu wanatamani wakubariki, lakini kwa vile wewe unaabudu dry, maabudu yako haina chochote. Wewe ni mtu unaabudu bila sadaka. Hata ukiimba vizuri, no one gives you, but they can worship and cry. As you are just doing, they can also cry with you. But you go out of that place, nyumba yako imefungwa. You go out of that place, school fees umefukuzwa. Why? There is worship ambayo inabeba ile Musa aliambia Farao, imeandikwa, enda soma Exodus. Tutaenda na kila kitu chetu, hatujui. Unasikia kile Musa alisema, hatujui kile Mungu atahitaji. Wewe unakuja na nini katika maabudu? Hatuhitaji sauti katika maabudu. Umekuja na nini katika maabudu? Haujui kile Mungu atahitaji. Unaweza dhania umekuja na sauti na Mungu hahitaji mfuko wako. Unaweza dhania umekuja na mfuko fedha, Mungu hahitaji wewe mwenyewe. Na ndio sababu anasema hamjui kwamba miili zenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani mwenu. Sababu gani anakaa ndani mwenu? Hawaonyeshi njia za maabudu. Sababu gani ya njia za maabudu? Kuna vipawa vinainuka katikati ya maabudu, kuna silaha zinainuka katikati ya maabudu, kuna moto unainuka katikati ya maabudu. Hamjui miili zenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye katikati yenu adui hataweza kuwafikia, maana nyinyi mumekaa juu zaidi na Yesu Kristo mawinguni kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Where are you rooted from?
Chemichemi yako iko wapi? Who is this worshiper that is worshiping while seducing? Are you a true worshiper? Do you know the God you are serving? Have you ever read his sayings, the jealous God? One of the things God doesn't know is to share the glory. He does not know. God does not know to share the glory. Number two, he does not know to be defeated. If you try